Anaitwa Tiaja Momo. Anaitwa Tiaja Momo. Anaitwa Tiaja.
Mambo ni vipi? Uko poa eh? Sasa nikikwambia sasa hivi tuonyeshe yule anayekufanya usilale ukatafute mje mle, unaweza kutuonyesha? Sio kesi. Story ni hii, Malaika sasa hivi na Ricardo Momo, penzi limerudi tena kuwa jipya kabisa. Ricardo Momo aliingia kwenye headline na Malaika ni kutokana na zile stories za kwamba Malaika bana ameongeza shepu sasa hivi, Malaika amekimbia kwa Ricardo tena, mahusiano hamna tena, yani kiufupi wamemwagana, yani wameachana, yani tena hawako pamoja kama tulivyokuwa tumezoea awali. Tunafahamu Malaika ni mrembo kwelikweli, jina tu Malaika, pisi itakuwaje? Noma sana. Malaika ni mwanadada ambaye ni mfanyabiashara, ana duka la nguo Kinondoni na ni nguo za kike na anafanya poa sana kwenye duka lake. Ricardo Momo tunafahamu ni kaka wa Diamond, lakini pia ni mtangazaji. Sasa hivi anatupa zile za ndani kabisa kwenye soka. Stori kubwa ni kwamba Malaika inasemekana kwamba aliondoka mikononi mwa Ricardo Momo, yani waliachana, na baada ya hapo shepu ya Malaika ikaingia kwenye line zaidi kusema kwamba ameongeza shepu. Halikuwa hilo, yani ameongeza zaidi, lakini pia safari za Malaika nje ya Tanzania, akasema kuna bwana bwana ndo ameweza kumpata Malaika na wako pamoja. Sasa Diamond kupitia Insta story ni mtu ambaye huwa anashare vitu vingi sana, na Diamond aliweza kufichua siri hii kwamba Malaika na Ricardo Momo wamerudiana, akisema kwamba jamaa anaficha sana, alafu kumbe wamerudiana. Alimrekodi Ricardo alafu akamrekodi na Malaika, alafu ilikuwa ni Insta story kwa akaiachia ikaenda viral, na mimi nimeipata. Baada ya kuipata nikasema acha nikusogezee ufahamu hiyo story, na kuna baadhi ya watu wengi wameweza kuipata hiyo, akiwemo Diva anasema mimi tu nimefurahi nikiwa mkubwa anataka kuwa kama Ricardo Momo na Malaika. Guys, jifunzeni kuacha ingilia mahusiano ya watu hasa ya ndoa, maana Insta imegeuka jalala na huko YouTube ya kujifanya mnajua sana. Tulieni sometimes hapa mnaweka wapi sura yenu? Wale ambao mna comment sometimes vibaya, mnaweka wapi sura face? Sawa. Diva pia aliingia kwenye headline ya kuachana na bwana wake baada ya muda tukasikia zile story bana, Diva anamposti na bwana wake kwamba mganga wangu kazi njema. Si mliachana, so hamna kuachana tena. Anyway, huyu anaitwa Nelly akasema sura naziweka kweupe kama wao walivyotangaza kuachana kweupe. Huyu pia akasema hawezi kumwacha kirahisi mwanamke ana trako kubwa kama uchumi wa Marekani. Ila bongo, mimi najua huo ujumbe ni walokole tu, aka askari wa Zenji anaitwa John. Lakini pia nimekutana na comment nyingine hii hapa. Anasema hivi huyu, anasema hivi, sasa ukubwa upi ambao unauzungumzia wewe? Sawa. Huyu akasema hivi, wenyewe hawa wanapendana kwa dhati. Sasa wasabasi wekeni kando tena ya washuke shu. Aha, huyu anasema sahihi, hakuna anayetaka kuingiliwa katika maisha ya mpenzi kisa Insta, hiyo kitu haipo. Wengine wanasema I'm so happy. Wengine wanasema Juma Lokole sijui kaamka. Anyway, wewe vipi?